Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni jioni nyingine iliyo njema ama usiku mwingine ulio mwema. Kristo ametuwezesha, ametulinda, ametuhifadhi, ametuleta mpaka siku hii nyingine tena Alhamisi. Ni kama Friday, ni kama Friday. Ni kumshukuru Mungu, kumwinua Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametutenda, si kwa nguvu zetu wala si kwa akili zetu. Ni yeye Bwana ametutetea, ni yeye Bwana ametupigania. Kwangu imekuwa wiki mzito, wiki ngumu, lakini pamoja na yote Kristo ni Bwana. Haleluya. Wacha tumwalike Mungu. Ninakushukuru Baba wa mbingu na nchi, Mtakatifu wa Israeli. Wewe Mungu mkuu, Yesu mkuu, uliyeumba wala haukuumba, ukaitenda mbingu ikawa pazia lako, uzungukwaye na mawingu makuu, maji makuu. Jehova, ni nani kama wewe Mungu uliyeumba? Jehova, enzi yako yatawala milele na milele. Dunia ni mahali pako pa kuweka miguu. Baba, umeitanda dunia juu ya bahari. Sisi ni kazi ya mikono yako Jehova, nasi tunakualika miguuni mwako Jehova. Karibu, enda nasi usiku wa leo tena Bwana. Juma nyingine Bwana, tangulia uende nasi, jidhihirishe kwa ukuu wako na utukufu wako, nasi tukutukuze kama wana. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Soliomba na kulidai Roho Mungu, tuombe. Omba machache nikishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Haleluya. I hope umekuwa mzima. Hope Mungu amekulinda, amekutetea, amekuhifadhi, amekupigania. Haleluya. Langu tu ni kuendelea kumshukuru Mungu, haijalishi tunayoyaona, haijalishi tunayoyapitia. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Cha msingi tu ni kumwalika. Cha msingi ni kumwalika mwenye vita mwenyewe atupiganie, sio sisi tutapigana. Ikiwa ni sisi tutapigana, tutashindwa, lakini ikiwa ni yeye atapigana, basi sisi ni kumwalika yeye ajitukuze. Haleluya! Kama vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Zaburi 111 nasema hivi, haleluya! Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo, katika mkutano. Haleluya! Barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu sana. Haleluya! Matendo ya Bwana ni makuu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yatafakariwa sana na wapendezwayo nayo. Sijui kama kuna kitu naweza tafakari wiki hii, kuna kitu naweza tafakari kuwa Mungu, mambo ambayo amekutendea, mambo ambayo amekupigania. Sijui kama kuna kakitu tu hapo unaweza tafakari mpendwa. Yatafakariwa sana na wapendezwayo nayo. Kama kuna kitu Mungu amekufanyia mpendwa, ni vizuri kutafakari. Usione shida ya leo, ona ushindi wa jana. Ona vile alivyokupigania jana, ona vile alivyokushindania jana, na hivyo muujiza wa jana utie nguvu leo. Haleluya, amina. Kazi yake ni heshima na adamu, na haki yake yakaa milele. Haleluya. Kama vile tunavyoangalia katika kitabu cha Kutoka, inasemekana imeandikwa ya kwamba baada ya Mungu kufanya maji kuyagawanya, kugawanya bahari kwa nchi kavu, ati yale maji yalisimama kwa mfano wa chungu hata leo. Haleluya! Yaani ni matendo makuu ya Bwana yanayotafakariwa hata leo. Bwana Yesu napewe sifa. Mm. Yatafakariwa sana. Kazi yake ni heshima na adamu, na ni haki yakaa milele. Afanya ukumbusho wa matendo yake, kama vile ninavyokuambia like tukiona mke wa Lutu wakitoka Sodoma wakihama, akafika baharini, akawa jiwe la chumvi. Mpaka wa leo inatafakariwa kwamba mke wa Lutu alibaki mahali fulani. Haleluya! Matendo ya Bwana yani afanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Haleluya! Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amewapa wamchao chakula, amewapa wamchao chakula. Atalikumbuka agano lake milele. Amewajulisha watu wake uweza wa matendo yake kwa kuwapa urithi wa mataifa. Haleluya! Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amina. Yamethibitika milele na milele. Yamefanywa katika kweli na adili. Amewapelekea watu wake ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu laogopwa. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Sifa zake na zakaa milele. Haleluya! Kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Cha hekima. Na kumtafuta Mungu masaa kama haya ni mwanzo wa nini? Wa hekima. Kukaa mbele za Bwana, kutafakari ukuu wa Mungu na wema wa Mungu ndio mwanzo wa kumcha Bwana. Haleluya! Usiangalie hali unayoipitia, usiangalie mambo unayoyasikia, usiangalie magonjwa unayoyaona. Yaani mambo haya yote ni ya muda, ni ya kipindi kidogo tu, yanapita. Haleluya! Ni ya kipindi kidogo sana, yanapita. Tukimalizia malizia tu, nitamalizia hicho kimekuwa kitabu cha Zaburi 111, naongezea tu hapa mstari kidogo, Wakorintho wa pili 4 kuanzia 4 nasema, maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kila kitu kiinukacho kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya! Yaani ukiwa na ukimcha Bwana atakupa maarifa na utateka nyara kila aina ya elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu Baba na kuangusha chochote kinachojiinua juu ya elimu, chochote kinachojiinua juu ya Kristo Yesu. Utateka hizo vitu zote katika ulimwengu wa roho kwa hii masaa na hii madakika, na ninakuhakikishia kwamba utapenya vizuri, kataenda salama na hutaona kukwama tena. Haleluya! Vita tu lazima tupigane. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Vita tu lazima tupigane, tusikosa kupiga vita na tutaogopa, maana vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Ikiwa itakuingia sana, jua wewe unapigana na nguvu zako, lakini kama hupigani na nguvu zako, ni yeye anakupigania, unatiisha hizo nguvu na ngome zote, unaangusha, unateka nyara elimu na mawazo. Kumbuka amesema katika Mathayo ya kwamba mtakapoitwa katika baraza, msifikiri fikiri mtasema nini. Hapo mtakapoulizwa, Roho wa Bwana atasema kwa niaba yenu. Haleluya. So si kazi yako kung'ang'ana kusema huu nitasema nini, huu nitafanya nini, huu nitafanyaje, hapa nitapitaje. Atafanya njia. Kama alifanya njia baharini, hata na hiyo yako ni kidogo, haiwezi toshana na bahari ya Shamu. Si Mungu amani akubariki sana. Si Mungu akutende mema. Jamani, barikiwa, Mungu akutende mema. Unapoendelea kumtafuta Mungu na kujipa nafasi katika ulimwengu wa roho masaa kama haya, kukaa mbele za Bwana, angalau hata kama ni lisali moja, mpendwa, mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Nimesema sana, tumtafute Mungu, si kwema, si kuzuri, si kuzuri. Tumtafute Mungu kwa kiwango cha juu zaidi.
Na zaidi ya yote mwenyewe atatutetea, atatupigania, atatulinda na atatuhifadhi. Mungu wa amani atubariki sana na tutende mema. Usiku mwema. Ni wako Sister Lilian wa Everlasting Gospel of Christ Jesus. Barikiwa. Bye bye. Good night. Next time.